Vilabu vikubwa duniani vina chaneli zao rasmi na baadhi yao vinaonekana kwenye ving'amuzi duniani kote, na Yanga wamefikia rekodi hii ya vilabu vikubwa duniani. Wao usiku wa kuamkia tarehe 7 saa 5 usiku, Yanga TV wameitambulisha kama ni chaneli rasmi ambayo itaanza kuonekana Azam TV, vipindi exclusive mbalimbali za wachezaji kuonekana Afrika na duniani kote. Wao wanasema kwamba wanakwenda kuiteka Afrika na duniani kibabe zaidi. Kupitia Yanga TV, Yanga sasa inafikia rekodi ya vilabu vikubwa duniani, na hii imemkosha mchambuzi wa soka hapa nchini Oscar Oscar ambaye anafanya kazi katika kituo cha EFM. Yeye ameandika hivi kupitia Oscar Oscar Media, amesema Yanga wanaiacha Simba. Tangu uongozi mpya wa Yanga uingie madarakani, kuna namna ambayo mambo wameyapa kipaumbele, na unaona kama ikifanikiwa sawasawa Yanga itakuwa mbali sana. Angalia namna ule mradi wa kadi za wanachama na mashabiki jinsi unavyokwenda. Kama wana Yanga wenyewe watakuwa na mwamko katika kujisajili, basi klabu yao itaingiza kipato kikubwa kwa mwaka. Achana na huo mradi, lakini kubwa ni hili ambalo wameiacha Simba. Kitendo cha Yanga kufanikiwa kuwa na chaneli yao rasmi ni hatua kubwa na maendeleo katika soka letu. Kutokana na uwepo wa mashabiki wengi wa Yanga na uwepo wa hiyo chaneli yao rasmi, itasaidia upatikanaji wa habari mbalimbali kuhusu maendeleo ya klabu yao, lakini pia kuna pesa ambayo watakuwa wanavuna kwenye mpango huu wa chaneli rasmi ya klabu. Klabu kubwa duniani zina chaneli zao rasmi, na Yanga kufuata nyayo hizo inaonyesha haya viongozi wameingia madarakani wana maono ya kufanya Yanga kuwa na vanzo vingi vya mapato. Hii ni nukuu kutoka kwenye andiko la Oscar Oscar Media akikoshwa na jinsi Yanga TV kuwa ni channel rasmi ambayo itakuwa inaonekana kwenye ving'amuzi vya Azam TV. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kama hujafanya hivyo. Mimi naitwa Hassan Thabiti.